His Excellency Uhuru Kenyatta, the fourth President of the Republic of Kenya, the Prime Cabinet Secretary, my brother Musalia Mudavadi, the Speaker of the National Assembly, my brother Moses Wetangula, all the political leadership, I can see my brother Oparanya here, CS, all the governors, familia ya ndugu yetu Jirongo, kanisa, waombolezaji wenzangu, Bwana asifiwe. Mulembe. Nimemsikia Gavana Abdulswamad akisema ameshangaa watu wanaongea na uchungu sana hapa, watu wanaongea na ukali sana hapa. My brother, sababu ya watu kuongea na ukali hapa, hawa watu wote walio hapa wana uchungu sana, wana uchungu mwingi sana, sababu hawa ndio watu wa Cyrus Jirongo, na hawa watu hawajui Jirongo alikufa kwa ajali ama aliuawa na ajali. Na haya mambo ukiwauliza wengi hapa wanasema kiongozi wetu Cyrus Jirongo aliuawa. Hiyo sasa, the burden of proof is on the side of the government. Kule Amerika kulikuwa na rais alikuwa anaitwa Harry Truman. Kwa meza yake alikuwa ameweka kibao anasema, "The buck stops here. The buck stops with the president." In a situation like this, where we have conflicting statements from the same government, the buck stops with the president. Tumemsikia yule Amin wa DCI akisema eti kuna ile gari Probox ilikuwa inafuata ndugu yetu Jirongo kwa ile petrol station. Wamefanya uchunguzi, sijui wakapata mwenye gari. Kwa hivyo they have ruled out any foul play. Meaning, according to the DCI of Kenya, washafanya uchunguzi wao, wamemaliza, wame rule out foul play. Jana DIG Masengeli ametuambia hapa Kitale kwa boma la Jirongo ya kwamba sasa ndio wanaenda kufanya uchunguzi. They are going to do forensic investigations. Which is which? What kind of a government is this that the left hand does not know what the right is doing? Si kuna shida hapa jamani? Hii ndio inafanya sisi tunasema hapa masuala yote yameulizwa na Bwana Khaniri na viongozi hapa lazima yajibiwe na lazima yajibiwe na serikali ya Kenya. Na sisi tunasema ya kwamba sababu already imeonekana, serikali hii haijui mbele wala nyuma juu ya hili swala. It means hata hivyo hatuwezi tukaiamini. So we are calling for an independent and a formal inquest into the death of Cyrus Jirongo. Wakati wa 1972 kulikuwa na ajali ya kiongozi wa KADU. Huyu Jirongo alikuwa kiongozi wa KADU hapo mbeleni, alikuwa anaitwa Ronald Ngala. Watu wakasema sijui kulikuwa na nyuki, kulikuwa na ajali. Mzee Jomo Kenyatta ordered an inquest ikafanywa. Leo the questions being asked, if DCI Amin na DIG Masengeli cannot answer those questions. Watu wengi walitarajia rais mwenyewe awe hapa. Tuko hapa na spika namba 3, tuko na ndugu yetu Musalia namba 3 vile vile. Tunatarajia tupate majibu kutoka kwa hii serikali. Kweli si kweli? Lakini we want an independent inquest to be carried out, sababu hii executive, hii serikali haiaminiki. Bunge letu sasa haiaminiki. The only arm of government left ambayo ina imani ya wananchi ni mahakama. And that is where we want this matter inquired into and a formal inquest held. Huyu ndugu yangu Orengo governor, mimi nilikuwa nasoma sheria kwa ofisi yake wakati wa ile Robert Ouko. When you see conflicting statements from the same government, hapo kuna shida. So hilo ndio jambo we want to demand. Wacha niseme hii nitoke. Kuliala bandu befwe. Mwisho, katika jamii ya Mulembe, leo Jirongo ametuleta pamoja, wale mlio serikalini na wale ambao tuko kwenye upinzani.
Hapa niko na dada yangu Martha Karua. Tumekuja pia hapa na salamu kutoka kwa viongozi wa upinzani wengine. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amenituma na rambirambi zake, kiongozi wa Wiper Patriotic Front. Ndugu yetu Rigathi Gachagua wa DCP pia ametutuma. Ndugu yetu JB Muturi wa DP pia ametutuma. Sisi tulitoa taarifa tarehe 16 demanding that these questions raised be answered. Hadi sasa hazijajibiwa, lakini tutajiunga na familia kuendelea kufuatilia ukweli huu. Khubaluya befwe luno luri na khuliano. Nataka mjue ya kwamba ukiwa kwa upinzani ama uwe kwa serikali, wewe bado ni Mluya. Khuliala bandu befwe. Jirongo hakuwa na mipaka, licha ya kwamba alikuwa kwa KANU na Mzee Moi akiwa kiongozi wa YK. Jirongo alikuwa anakuja akikaa na Muliro, Muliro akiwa na shida. Nakumbuka wakati mmoja amenunulia Masinde Muliro gari. Wamalwa kijana akiwa na shida, Jirongo hakujali huyu ni mtu wa upinzani, alikuwa anakuja kusimama na Wamalwa. Leo tunataka tuambie wenzetu, huyu Jirongo hakuwa na mipaka. If we want to emulate our great leader Jirongo, who was our unifier, ambaye he was a brother's keeper, lazima tuweke tofauti zetu kando. We will need to inject some sobriety and maturity in our politics, vile ndugu Jirongo alifanya. We must rise above our petty politics, knowing that though you're in the position or in government, we are competitors, we are not enemies. Lazima tuwe able kukaa pamoja na tupange our future together. Kile hatutakubali ni wachache wakae waseme eti 2027 sisi tushaamua tayari ati ni two term. Hiyo mmeamua kweli? Kuna mtu amewauliza ninyi? Hiyo ndio tumesema wale tuko hapa tuko tunasema 2027 Jirongo had a plan. Alikuwa ametuongelesha. Mmeona watu kutoka Libya hapa, mmeona watu kutoka Sudan hapa, mmeona watu hata kutoka China hapa. Jirongo alikuwa ametuambia ile pesa ambayo wamepanga kule nje ni mabilioni ya pesa. Wale wanaodharau jamii ya Mulembe ati hawezi kutoa rais sababu hawana pesa. Kuanzia Januari hii Jirongo alikuwa ako anaanza kurudi na tulikuwa tunajipanga so that in 2027 jamii ya Mulembe, wale wanafikiria Western is a no man's land, wajue Western tutakuwa tumejipanga 2027 kwenda kwa meza ya urais. Mko tayari jamani? Ama mnataka tuende 2032? 2027 mko tayari? Sisi tuko tayari. Jirongo alikuwa tayari. Kama wenzetu wanaogopa watoe jam, sisi tuonane na huyu mtu. Asante, Mungu awabariki.